Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ofisi za tume ya uchaguzi DRC zatiwa moto, lakini tume hiyo yasema uchaguzi uko pale pale. Je, wajua kuwa senti 20 ya dola kwa kila mtu itaokoa mamilioni ya watoto wachanga ifikapo mwaka 2030? Na mashinani leo tunaelekea Nigeria ambapo mwanamfalme Adeleke Adeleye wa ufalme wa Oka Okoko azungumzia swala la ukeketaji. Karibu. Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikusalimu tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Moto mkubwa umeteketeza vifaa vya uchaguzi kwenye ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi CENI kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Kinshasa. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Kwa mujibu wa Radio Okapi ambayo ni ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO, moto huo ulianza leo asubuhi kwa saa za DR Congo kwenye moja ya bohari za tume hiyo ya taifa ya uchaguzi nchini humo. CENI inasema kuwa vifaa vya uchaguzi vilivyochomwa moto ni vile ambavyo vilikuwa vinalenga wapiga kura wa mji mkuu Kinshasa kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu wa Disemba. Akihojiwa na Radio Okapi, msemaji wa CENI Jean Pierre Kalamba amesema kuwa
À ce stade, nous confirmons l'incendie qui s'est déclaré dans l'un de nos qui était arrivé une quinzaine qui sont brûlés.
Kwa sasa tunaweza kuthibitisha tukio hilo la moto kwenye moja ya ofisi yetu asubuhi hii ya leo, na tutatoa tathmini kamili baadaye. Na tunakadiria kwamba kile ambacho kimeteketezwa hakiwezi kusitisha mchakato wetu.
Nous venons de faire la première petite réunion écrite, mais nous vous dirons quoi d'un moment à l'autre.
Unafahamu kuwa katika bohari hiyo kuu kulikuwepo vifaa kwa ajili ya Kinshasa na pia magari ambayo yamechomwa.
L'ampleur, les dégâts considérés que c'est énorme, mais Dieu merci, les lots de matériel des provinces, des 25 provinces n'étaient plus à Kinshasa, sont dans les territoires.
Kwa sasa tunajua hasara ni kubwa, lakini tunashukuru Mungu kuwa vifaa vya uchaguzi kwa majimbo mengine 25 havikuwepo Kinshasa, vilishahamishwa majimboni.
Donc, nous allons vous fixer.
Akizungumzia kitendo hicho cha ofisi kutiwa moto, Felix Tshisekedi, mmoja wa wagombea wa kiti cha urais kupitia chama cha upinzani cha Democracy and Social Progress, amelaani akidai kuwa hofu yake ni kwamba serikali ya DRC itahusisha moto huo na wapinzani wake. Serikali katu haikutaka kufanya uchaguzi mzuri wala haikutaka kuona uchaguzi huu unafanyika. Iweje eneo hili ambalo linapaswa kuwa moja ya maeneo yanayolindwa zaidi nchini wakati huu iungue hivi kwa urahisi? Amehoji Tshisekedi. Tayari CENI imeahidi kufanyika kwa uchunguzi na kwamba uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa. Moto huo kwenye ofisi za CENI mjini Kinshasa umetokea siku 10 baada ya kuanza kwa maandalizi ya uchaguzi huo wa rais na wabunge.
Takriban watoto milioni 30 huzaliwa wakiwa pengine njiti au wadogo kupindukia na hata wanaougua kila mwaka, na hivyo kuwa wanahitaji huduma maalum ili waweze kuishi, limesema shirika la afya duniani WHO katika ripoti mpya iliyozinduliwa leo huko New Delhi, India. Maelezo kamili na Arnold Kayanda.
Pindi linapokuja suala la watoto na mama zao, huduma sahihi, wakati sahihi na mahali sahihi vinaweza kuleta tofauti kubwa, amesema Omar Abd, naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambao ndio wametoa ripoti hiyo iliyopatiwa jina Ishi na Chanua, kubadilisha huduma kwa watoto wazaliwao wadogo na wagonjwa. Kwa muktasari, ripoti imebaini kuwa miongoni mwa watoto wachanga wanaozaliwa wakiwa katika hatari ya kufariki dunia au kupata ulemavu ni wale ambao wanazaliwa njiti, wanapata tatizo la ubongo wakati wanazaliwa au kupata maambukizi ya bakteria, na zaidi ya yote gharama za kifedha na kisaikolojia ambazo zinakumba familia zao zinaweza kuwa na madhara makubwa katika makuzi yao na uwezo wao wa kuzungumza. Ripoti inasema kuwa bila huduma maalumu, idadi kubwa ya watoto wachanga wanaozaliwa na matatizo hayo hawatamaliza mwaka wa kwanza wa uhai wao, ikisema mwaka 2017 watoto wachanga milioni 2.5 walikufa, wengi wao kutokana na magonjwa yanayozuilika. Takriban theluthi mbili ya idadi hiyo walizaliwa njiti. Kinachotakiwa ni mikakati bora. Mathalan, iwapo wahudumu wa afya wanaohudumia watoto ndio hao hao wanaohudumia mama zao kuanzia wakati wa uchungu, kuzaliwa na baada ya hapo, ni rahisi kubaini tatizo mapema. Mapendekezo mengine ni huduma ya saa 24 siku 7 kwa wiki kwa watoto wachanga, mafunzo kwa wauguzi ili washirikiane na familia wakati wa utoaji huduma, pamoja na kutenga fedha za kutosha, ikitakiwa nyongeza ya dola senti 20 kwa kila mtu, ikielezwa kuwa inaweza kuokoa watoto wachanga kati ya wawili hadi watatu katika nchi zinazoendelea ifikapo mwaka wa 2030.
Punde ni mashinani na tutaelekea Nigeria kwa mwanamfalme Adeleke Adeleye wa ufalme wa Oka Okoko azungumzia swala la ukeketaji. Usibanduke.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York. Mimi ni Siraj Kalyango, tunasonga mbele. Biashara mtandaoni ambayo inaendelea kushika kasi sio tu katika mataifa yaliyoendelea bali pia katika nchi zinazoendelea ni chachu katika kukuza uchumi, kutoa ajira na kusogesha ajenda ya maendeleo endelevu au SDGs. Flora Nducha na taarifa kamili.
Hayo ni kwa mujibu wa Bernard Dad, mkurugenzi wa kitaifa wa mifumo ya malipo katika Benki Kuu ya Tanzania, ambaye yuko Nairobi nchini Kenya kuhudhuria mkutano wa wiki ya biashara mtandaoni barani Afrika. Bwana Dad amesema kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi nyingi duniani hutegemea biashara.
Kwa hiyo kwa kutumia elektroniki itaweza kuharakisha biashara ifanyike kwa uharaka, kwa uweledi zaidi, na hivyo mapato zaidi ya kuendeleza maendeleo ya wananchi.
Na kuhusu umuhimu wa mkutano huo kwa bara la Afrika amesema.
Ni muhimu sana kwa sababu inaleta wale members kutoka nchi hizi mbalimbali kukaa pamoja, kubadilishana mawazo na ni wapi kujua kwamba tuendeleze vipi, ni kipi kinahitaji kufanyiwa kazi zaidi, ni kipi kitahitaji nchi moja au nyingine zishirikiane katika kutatua kama kuna tatizo au sio tatizo. Hasa kama ukiangalia dunia inakoelekea kwenye electronic means of payment, itatusaidia sana na Kenya hasa na Tanzania na nchi zingine kupata fursa ya kukaa pamoja, kubadilishana mawazo ni jinsi gani tunaweza tukaendeleza biashara hizi kwa kutumia njia za elektroniki.
Mkutano huo ulioandaliwa na Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Maendeleo na Biashara UNCTAD, Muungano wa Afrika na Muungano wa Ulaya, umewaleta pamoja wawakilishi wa nchi na serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa kwa lengo la kubaini njia bunifu kwa ajili ya kusongesha mbele bara la Afrika katika zama za uchumi wa kidijitali.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Nigeria kwake mwanamfalme Adeleke Adeleye wa ufalme wa Oka Akoko nchini humo akizungumzia suala la ukeketaji wa wanawake na watoto wa kike FGM na maoni yake kuhusu kinachoendelea kutokomeza mila hiyo potovu.
Nigeria has one of the highest statistics.
Nigeria ina moja ya takwimu kubwa sana kwa upande wa FGM, mila ambayo imeanza na mababu zetu, na ni lazima tuangalie swala hili kwa mapana, na nadhani Umoja wa Mataifa unafanya kazi nzuri kwa kushirikisha viongozi wa kijadi, kwani hili swala limekuwepo zama na zama.
In terms of the FGM, the practice that started from our ancestors, and we need to look at this thing critically. I think UN is doing a very good thing to actually try and engage traditional rulers because this has been a practice that has been there for time immemorial.
Nimejifunza kwamba ili swala hili liweze kutokomezwa kabisa, ni lazima kuwepo na mbinu tofauti kwa kila ufalme, kwa sababu baadhi yao tayari wana katiba ambazo ni rahisi kwa viongozi kupitisha uamuzi hadi mashinani na kwa wengine si rahisi.
I've learned that in order for it to be fully eradicated, there has to be different approach to different kingdoms because some already have a constitution that is easy for their leaders to make decisions and get to grassroots. While some, not that easy.
Nimejifunza jinsi ya kutatua hili na naamini nitaweza kumaliza FGM na ndoa za utotoni.
I've learned on how to tackle this. I believe I will be able to end child marriage and FGM, and I really want to commend UN Women for what they're doing, bringing everybody together, dialogue on it.
Nashukuru UN Women kwa jinsi inaleta pamoja wadau kujadili na kubadilishana mawazo, na naamini ni njia bora zaidi ya kutokomeza ndoa za utotoni na FGM.
I think it's a very, very good step towards achieving ending child marriage and FGM.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango. Kwa heri kutoka New York.